Walimu wakuu katika shule za msingi 5 wilayani Kyela wamerejeshwa kazini na mkuu wa mkoa wa Mbeya mara baada ya uchunguzi kubaini hawakuhusika moja kwa moja na fedha za ujenzi wa madarasa katika shule hizo zitokanazo na mradi wa Boost. Homera amewarejesha kazini walimu hao baada ya kutembelea na kujionea kukamilika kwa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Uhuru, Kasumulu, Mababu na shule nyinginezo ambazo ujenzi wake ulikuwa bado hujakamilika licha ya fedha zilizotolewa na serikali kumalizika. Akiwarejesha walimu hao, Homera amewataka walimu wakuu wote wa shule za msingi wilayani Kyela kutoa taarifa mapema pindi anapotokea mtu kuwalazimisha kufanya manunuzi katika miradi inayotekelezwa katika maeneo yao ya kazi badala ya kufa na tai shingoni. Itakumbukwa Septemba 20, mkuu wa mkoa wa Mbeya aliagiza kusimamishwa kazi kwa walimu wakuu watano ili kupisha uchunguzi kutokana na kubaini uwepo wa ubadhirifu wa fedha za mradi wa Boost ambazo zinatekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za msingi 5 wilayani Kyela. Kutoka hapa mkoani Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Wangekuwa wanasema kila kinachoendelea, tusingewasimamishia majukumu yao, lakini kwa sababu wao walikuwa wanakufa na tai shingoni, ndio kimewakuta kilichowakuta. Lakini leo natamka kwamba nawarudisha waendelee na majukumu yao ya ukuu wa shule. Sasa na wao wanatakiwa, kuna jambo moja, ukipewa jukumu sehemu, ukiona kuna mazingira ya kulazimishwa kufanya jambo ambalo wewe unaona kwamba sio sahihi, utoe taarifa haraka kwa. Kwa hiyo ni fundisho kwa walimu wengine kwamba ukipewa mradi kwenye shule yako, we kila kitu unaambia madirisha kanunua kwa fulani, nondo kanunua kwa fulani, kwa fulani usiende, nenda kwa fulani, bei yake shilingi 1700 au 17,000. Matokeo yake unakwenda kubeba mzigo wewe, na wakati ile hali wewe unakuwa tu kama daraja la kupita watu kwenda kuchukua hela. Kwa hiyo mwambie wakuu wa shule wote na walimu wakuu kwamba usibebe mzigo ambao sio wa kwako. Sawa jamani? Kwa hiyo wale walimu, mwalimu uliokuwa na kaimu, mwalimu mkuu atarudi mwenyewe, ataendelea na majukumu yake kwenye shule zile zote ambazo shule ziko kama 5 hivi. Maelekezo yangu ni kwamba wanarejea kwenye majukumu yao, lakini wawe makini kwenye miradi wanayoletewa, wasio wanapokea maelekezo ili wakanunua bidhaa kwa mtu fulani kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Hilo swala ni marufuku. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na yule Kasitu. Yule ataendelea kuchunguzwa mpaka hapo tutakapokuwa tumebaini ushiriki wake pamoja na afisa manunuzi. Wakigundulika hawana changamoto yote, sitawarudisha kazini. Lakini jambo lingine ni wapongeze halmashauri ya Kyela. Nilitoa haya maagizo tarehe 22 kama sikosei. Mpaka leo hii nimeshuhudia tiles zipo na madawati yapo ndani. Swala lingine lilikuwa swala la posho. Tukaambia kwamba watu wanatakiwa waelewe. Kuna zile asilimia, kulikuwa na asilimia 40 ya maendeleo, 40 kwa 60 kwa halmashauri hii ya wilaya ya Kyela. Tukasema katika asilimia 60 ile ambayo ilikuwa inaenda kwa ajili ya kuendesha halmashauri na shughuli mbalimbali, punguze ya asilimia 10 iende moja kwa moja kwenye kukamilisha miradi hii. Na ndicho tulichokuwa tumetoa maelekezo hayo, na naamini yametekelezeka. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba halmashauri wanaweza kaendelea na mfumo wao ule ule wa asilimia 40 kwa 60 baada ya madarasa haya kukamilika.